Jambo kubwa la pili, mimi naomba nitoe pongezi. Niwapongeze kwanza TFF kwa kubuni hichi mlichokifanya kwa maana ya kutoa mafunzo. Nyie ndo mna makastodian wa kusimamia mpira wa miguu. Kwa hiyo naamini coaches waliofundishwa hapa wamefundishwa kwenda kutrain watoto wadogo jinsi ya kucheza mpira wa miguu. Nashukuru kwamba mmeona kwamba kuna hiyo gap na kwamba sisi wa Tanzania ni watu wa kupenda matokeo. Yaani tunajilaumu sana kwa nini timu hazifanyi vizuri za taifa, lakini tunatakiwa tujiulize huku chini tumeziandaa kwa kiasi gani. Sasa nadhani nyie mmeona hiyo gap kwamba tuna gap chini. Kwa lazima ili wale watoto kule chini wainuke, lazima tupate watu wa kuwainua. Na watu wenyewe wa kuwainua ndo hawa hapa. Kwa hiyo niwapongeze kwanza kwa kuona kwamba kuna hiyo need na kwamba mmeweza kuifanyia kazi. Pongezi ya pili niipeleke kwa trainers wetu. Wanaweza wakawa na majukumu mengine mengi tu, wakaamua kuignore hii wasiifanye, lakini wamechukua muda wao, wamekuja kufanya hii training na nyie kwa siku 5. Tunaamini ni kwamba wana passion na michezo pia. Naomba niwapongeze na msichoke kuendelea kufanya hii kazi kwa sababu tuna Tanzania imebarikiwa kuwa na watu wengi sana. Na pasenti kubwa ya watu wetu wanapenda kushiriki michezo. Na michezo, kwa mfano michezo, sanaa, kuna hizi kada zilikuwa zimesahaulika kidogo, lakini ndo kada ambazo zitawatoa watu wengi. Kwa mimi niwashukuru na nyie na niwapongeze kwa kukubali kufanya hii kazi. Pongezi za tatu nizipeleke kwa nyie mlioshiriki mafunzo. Kwa sababu swala la kuacha shughuli zako nyingine ukaja hapa kwa ajili ya kwenda kusave watoto ni swala la utashi wa mtu binafsi. Kwa nini tuko 55 hapa na sio 200? Kwa sababu tungeweza kuwa 200 tukawa na madarasa 4 5 tukafanya kitu. Inawezekana wengine hawajataka kuja, wamekuwa approached, lakini wengine labda wameona tu kwamba ni kupoteza muda. Kwa hiyo niwapongezeni nyie kwa kukubali kuja kwenye haya mafunzo, kwa sababu mmeona kuna umuhimu wa nyie kufanya mafunzo haya. Na nawapongeza kwa sababu kitendo cha kuja kwenu hapa ninaamini hamtaishia kuja tu, kuna kitu mtakwenda kufanya huko mliko. Na naamini kwamba mliona kuna gap mahali ndio maana mkaja. Mawili, either unajua tayari lakini unataka kusharpen knowledge yako ndio maana ukaja. Lakini inawezekana bado hujui lakini una hamu ya kufanya vizuri ndio maana ukaja hapa. Ninasikitika tu kuona participation ya wanawake ni ndogo, kati ya watu 55 wako watatu tu. Tuna kitu cha kufanya. Naomba next time waandaaji nyie ndio mtakuwa responsible na hilo. Wanawake ndo walezi wa watoto kama hamjui. Sio kwamba na discourage ushiriki wa wanaume, hapana. Lakini hawa wanawake ndo wanaweza kalea watoto wa miaka 4 vizuri kuliko hawa baba, kwa sababu tunaanza kuwalea tangu wakiwa na siku 0 tumboni. Kwa hiyo tumeumbwa kuwalea hawa watoto. Kwa hiyo kozi ya grassroots nilitegemea nusu wawe wanawake, nusu wawe wanaume. Sasa tuna kazi sisi wenyewe wanawake kuitikia wito na kujipeleka. Yaani maana yake lazima tuwe na vimbelembele tujipeleke. Lakini pia na nyie ambao tayari mpo kwenye channel mtuite sisi sana kuliko ili tuwe wengi, na ninawahakikishia mkitukabidhi sisi tutafanya vizuri kuliko hata nyie.